Awaketishe pamoja na wakuu, wakakirithi kiti cha enzi cha utukufu, kwa maana nguzo za dunia zina Bwana, naye ameuweka ulimwengu juu yake. Hebu tumshukuru Mungu kwa ajili ya neno hili. Baba, asante kwa ajili ya neno lako lenye uzima. Naomba likawe msaada kwa kila mmoja katika jina la Yesu Kristo, amen. Kwa hiyo tunaona neno unyenyekevu. Neno unyenyekevu kwa lugha nyingine ni kumtegemea Mungu kikamilifu na kiukweli. Kumtegemea Mungu kiukamilifu na kiukweli. Lakini maana nyingine ya unyenyekevu ni hali ya kutegemeana na watu wengine. Kwa sababu tumeumbwa katika ulimwengu huu, hakuna anayejitosheleza mwenyewe peke yake. Lakini unyenyekevu ni tabia ya utulivu, ni tabia ya adabu, upole, kujikana, uvumilivu na kustahimili. Unaona? Yaani ni hali ya mtu ambaye tunaweza kusema mnyenyekevu ana tabia ya adabu, ana tabia ya utulivu, ana tabia ya upole, kujikana, kuvumilia, kustahimili. Ukisoma katika waraka wa kwanza katika waraka wa Waebrania sura ile ya 5 mstari wa 8, neno la Mungu linasema, na ingawa ni mwana alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata. Yesu mwenyewe alipokuja katika ulimwengu huu alivaa moyo wa unyenyekevu, alijishusha. Uaminifu ni kusema ukweli bila uongo uongo, bila ujanja ujanja, bila kona kona. Unaona? Ni hali ya mtu ambaye anakuwa ni mkweli. Lakini pia unyenyekevu ni kuwajibika au kutekeleza unachoambiwa. Ni hali ya kuwajibika au mtu anatekeleza kile alichoambiwa. Lakini pia unyenyekevu ni moyo wa Yesu Kristo. Unyenyekevu ni moyo wa Yesu Kristo. Tuangalie maandiko haya katika Wafilipi sura ya 2 kuanzia mstari wa 5 mpaka ule wa 11. Pale tunaangalia unyenyekevu. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5 mpaka ule wa 11. Neno la Mungu linasema hivi: iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana na umbo kama mwanadamu, alijinyenyekesha akawa mtii hata mauti, na mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Kwa hiyo tunaona unyenyekevu ukampelekea Yesu Kristo kuinuliwa sana. Unyenyekevu ukampelekea Yesu Kristo kuadhimishwa na kukirimiwa na kupewa jina lipitalo majina yote. Neno la Mungu linasema tunyenyekee chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Nataka nikwambie, mkono wa Mungu haushindwi na jambo lolote. Mkono wa Mungu una uwezo wa kumfikia mtu mahali popote pale alipo. Una uwezo wa kumsaidia, una uwezo wa kumuokoa, una uwezo wa kumtegemeza. Mkono wa Mungu uko hodari. Wanadamu wakati mwingine wanakuwa na mawazo, wanafikiria kwamba wanapoliangalia anga, wanapoona anga limefunika, wanaona kana kwamba Mungu yuko mbali sana, kiasi kwamba hawezi kumsaidia, hawezi labda kumaliza shida zake. Wanaona kama Mungu yuko mbali kweli, yani kana kwamba Mungu hata kuwasikia hawasikii. Lakini nataka nikwambie, agizo la Biblia au agizo la neno la Mungu linatuagiza tunyenyekee chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Kwa sababu mkono wa Mungu ndio uliofanya vitu vyote. Mkono wa Mungu ndio unaotengeneza kila kitu, au ndio uliotengeneza kila kitu.
Kwa tumeona unyenyekevu. Mungu anatafuta tabia kwa mwanadamu ya kunyenyekea. Anataka mwanadamu amtegemee. Anataka mwanadamu aenende mbele za Mungu au aishi na Mungu kwa roho ya unyenyekevu. Kwa sababu mwanadamu bila Mungu hawezi jambo lolote lile. Binadamu bila msaada wa Mungu hawezi kufanya kitu chochote kile. Kwa hiyo neno la Mungu likatuambia kwamba nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Na tumeona unyenyekevu ni tabia ya utulivu, ni tabia ya adabu, ni tabia ya upole, ni tabia ya kujikana, ni tabia ya kustahimili, ni tabia ambayo mtu anakuwa nayo. Sasa wakati mwingine watu wanafikiria kwamba labda mtu akimwona tu akawa mpole, yani kwa hivi hivi, lakini anafikiri kwamba huyu mtu anaweza kuwa ni mnyenyekevu. Kumbe mtu anaweza akaonekana muonekano wa nje, lakini kwa ndani akawa ana bonge la kiburi. Kwa hiyo tunaagizwa kunyenyekea. Watu wengi wanashindwa kuona mkono wa Mungu kwa sababu ya kukosa unyenyekevu. Kukosa unyenyekevu ni pamoja na kutoyashika maagizo ya Bwana, ni pamoja na kutokushika yale ambayo Kristo anataka. Unaona? Kwa sababu Mungu ametupa maagizo. Ametupa maagizo ili tuyafate. Ametupa maagizo ili tuishi kwayo. Ndio maana ametoa hata neno lake. Alipolitoa neno lake, amelitoa ili wanadamu tulifuate. Ametoa neno lake ili tuisome, tunyenyekee, tutende kile ambacho Mungu anakitaka. Tusivunje amri, tusivunje yale ambayo Mungu anataka tuyafanye. Ndio maana anaagiza unyenyekevu. Yesu alipokuja duniani akawa mnyenyekevu. Maneno ya Mungu yanatuambia alikuwa mtii, naam, mpaka mauti ya msalaba. Akawa mtii, akanyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Na baada ya kunyenyekea, Biblia tumesoma katika Wafilipi nasema, kwa hayo Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia, akampa jina lipitalo majina yote, ili kwa jina la Yesu Kristo kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vitu vya duniani, na kila ulimi ukiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Sasa watu wengi wanashindwa kuona mkono wa Mungu kwa sababu ya kukosa unyenyekevu, kwa sababu ya kukosa adabu. Wakati mwingine mtu anaweza akaenda kwenye nyumba ya ibada akaonyesha ile tabia ya nje ya unyenyekevu. Na ndio maana utakuta mtu anapokuwa katika nyumba ya ibada ataonyesha unyenyekevu, lakini akisha kutoka pale nje ya maeneo ya nyumba ya ibada ndio utaziona zile tabia zake. Nataka nikwambie, Mungu sio wa kuheshimiwa tu unapokuwa katika nyumba ya ibada. Mungu ni wa kuheshimiwa wakati wote, kwa sababu jicho la Mungu linaona. Mungu ana macho yanayoona. Unaona, tena anaona mpaka ndani, anaona kwenye mawazo, anaona kwenye fikra, anaona na anajua tabia za kila mmoja. Kwa hiyo sasa hakuna maana ya kwamba mtu aonyeshe unyenyekevu anapokuwa kwenye nyumba ya ibada, lakini anapotoka pale ndipo anapoonyesha tabia zake ambazo anazo. Kwa hiyo unyenyekevu ni jambo la msingi sana. Unyenyekevu ni jambo la muhimu. Mungu anataka tumtegemee, tunyenyekee kwake. Kwa sababu gani? Yeye ni Mungu anayeweza juu ya shida zetu zote. Biblia inasema kwamba ili atukweze kwa wakati wake, ili atuinue kwa wakati wake. Kwa wakati wa Mungu ukiendelea kumtegemea na kumtumainia Mungu, Mungu yeye anao uwezo wote. Sasa wakati mwingine watu wanakosa unyenyekevu, anajikuta labda ameenda kutafuta msaada mahali ambapo hawezi akapata msaada. Lakini nilikwambia ya kwamba unyenyekevu, Mungu anaagiza tunyenyekee. Ndio maana neno la Mungu likasema humuinua mnyonge kutoka katika ile hali ya chini, kutoka katika ile hali ya uduni, kutoka katika ile hali ambayo pengine wanadamu walikuwa wanakudharau. Lakini ukiendelea au tukiendelea kunyenyekea chini ya mkono wa dharau, siku moja wanakusalimia kwa heshima. Haleluya. Kwa tunaona ya kwamba unyenyekevu ni tabia ya Yesu Kristo. Unyenyekevu ni tabia ya Mungu. Unyenyekevu, kwa sababu Mungu asingekuwa na unyenyekevu au Kristo Yesu asingejishusha akaja duniani kututafuta wanadamu.
Akaja duniani ili ashughulike na wanadamu, atuponye magonjwa, atusamehe dhambi, atuokoe, atuletee msaada, atuletee wokovu. Na alipokuja akawa mtii, na alipokuja akanyenyekea, na alipokuja akajishusha. Ukitaka kujua kwamba Kristo Yesu alijishusha mpaka wanamkamata, wanampeleka msalabani. Bwana Yesu alikuwa na uwezo wa kujibu. Bwana Yesu alikuwa na uwezo wa kujitetea. Ndio maana tunaona hata wakati ule Petro, wakati kile kikosi wamekwenda kumkamata ili kwamba wampeleke wakafungue mashtaka, wampeleke kwenye sheria. Petro kitu alichokifanya, neno la Mungu linatuambia alikuwa na upanga, akamkata sikio mtumishi mtumwa wa kuhani kuu, wa kuhani mkuu, mtumishi wa kuhani mkuu, akachukua akakata sikio akaliondoa. Lakini Yesu kwa moyo wa unyenyekevu anamwambia Petro, hivi unafikiri Petro, sina uwezo wa kumwagiza Baba akanitumia malaika wakanipigania? Sina uwezo wa kuagiza majeshi akaja? Lakini Yesu alichokifanya akachukua lile sikio akalirudisha, kwa sababu Yesu ni muweza, Yesu ni muumbaji, Yesu ni mambo yote, Yesu ni mfalme, Yesu amejaa utukufu. Lakini akajinyenyekesha sana, akaacha enzi yake, akaacha utukufu wake, akaja duniani, akaliokota lile sikio la yule mtumwa wa kuhani mkuu akalirudisha mahala pake, bila kuhangaika wala kusubiri teknolojia ya wanadamu kwamba lazima tulishone au lazima sijui tuweke ganzi. Hapana, yeye ni muumbaji, akachukua akaliweka pale. Kwa sababu gani? Ana moyo wa unyenyekevu, ana moyo wa kujishusha. Na ndio maana mpaka wanamkamata, mpaka wanampeleka kusulubiwa, mpaka wanadamu wanamtemea mate. Yesu alikuwa na uwezo, mpaka wanampiga mijeredi, mpaka wanamdhihaki. Ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, shuka basi msalabani na sisi tupate kukuamini, tujue kwamba kweli ni mwana wa Mungu. Wakamdhihaki kwa dhihaka zote, lakini Bwana alinyamaza kimya, kwa sababu alikuwa na unyenyekevu, alikuwa na moyo wa unyenyekevu. Na ndio maana Mungu anataka tunyenyekee kwake, tumnyenyekee Mungu wetu, tumtambue kwamba yeye ni Mungu, tumtambue kwamba yeye ni mkuu, tumtambue kwamba yeye ni muumbaji, tumtambue kwamba yeye ni mambo yote katika maisha yetu. Haleluya! Watu wengi wanatamani kuinuliwa, wanatamani kupandishwa, na ndio maana wengine mpaka wanadiriki kwenda kwa waganga ili atafute msaada, ili atafute kuinuliwa kule. Na wakati yule anayemtegemea ambaye anampa zile dawa kwamba nenda ili utainuliwa, utapandishwa cheo au utapandishwa au utainuliwa, yeye mwenyewe hajawahi kupandishwa. Yeye mwenyewe anapiga makitai pale pale, hajawahi kupandishwa. Anasahau kwamba Mungu yuko juu ya vyeo vyote. Mungu yuko juu ya mbingu za mbingu za mbingu. Yeye ameketi mahali palipoinuka, ameketi mahali palipotukuka, ameketi mahali palipojaa utukufu. Rahisi sana kumuinua mtu, akiunyosha mkono wake ni rahisi sana mtu akapandishwa cheo au akapandishwa hata kimaisha au akainuliwa, kwa sababu mtu ametambua ya kwamba yuko Mungu ambaye ana uwezo wa kumtoa mahali alipo na kumpeleka mahala pengine. Kwa hebu nikuase au nikwambie, ni muhimu sana kunyenyekea. Leo watu wanaweza wakanyenyekea mbele ya shetani, wakayaogopa mashetani mpaka wakatetemeka. Leo watu wanaweza wakanyenyekea akisikia kwamba jamani kuna mganga mashuhuri, au jamani kuna mtu fulani ana nini na nini, yani ananyenyekea, anaogopa. Au akisikia jamani fulani ni mchawi sana, au fulani ana mapepo sana, anaogopa, ananyenyekea. Lakini tabia ya kumnyenyekea Mungu kwa wanadamu imepungua. Tabia ya kumnyenyekea Mungu kwa wanadamu inaisha. Sasa hiyo tabia inapoisha, ndio maana huwezi ukayaona matendo makuu ya Mungu. Utabaki kusikia tu kama Mungu, unamsikia tu kama historia. Mpaka nikakutana mwingine akaniambia, unajua Mungu ni Mungu wa wazungu. Hebu sikiliza, acha mawazo hayo. Mungu sio Mungu wa wazungu. Biblia inasema hivi, Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili. Ni Mungu wa wazungu, ni Mungu wa Waafrika, ni Mungu wa watu wote. Na tena Mungu wala hana upendeleo.
Mwingine Yesu kutana analalamika, anasema hey, Mungu na yeye ana upendeleo. Mbona fulani amemfanyia hivi? Mbona mimi hajafanya hivi? Mbona mimi Mungu hajanifanyia? Hapana. Mungu hataki tuwe na tabia za kiburi. Mungu hataki tuwe na tabia za ujeuri. Mungu hataki tuwe na tabia za ukorofi. Mungu hataki tuwe na tabia za majivuno na kujigamba. Mungu hataki. Mungu anataka unyenyekevu. Na unyenyekevu una faida. Moja ya faida ya unyenyekevu, unyenyekevu unaimarisha neema ya Mungu kwetu. Mtu anapokuwa na moyo wa unyenyekevu, ina maana neema ya Mungu inaimarishwa katika maisha yetu. Neema ya Mungu inaimarishwa kwetu. Ndio maana tunaagizwa tunyenyekee chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Acha majivuno. Mpaka watu wanadiriki kunena kwa habari ya Mungu, wananena mabaya kwa habari ya Mungu. Akisikia habari za Mungu anaanza maneno machafu. Akisikia habari za Mungu anaanza kutukana. Utafikiri alijiumba mwenyewe, utafikiri alijileta duniani mwenyewe. Hujajileta duniani mwenyewe, hujajiumba mwenyewe. Yupo aliyekudesign, yupo aliyekuweka hivyo ulivyo. Ndio anataka unyenyekee kwake. Wakati mwingine kinachowatesa wanadamu ni kiburi. Unakuta mtu ni mkorofi, yaani akisikia habari za Mungu hataki, yaani anaona kana kwamba amesikia habari ambazo zinamtia unajisi. Anasahau kwamba hata ile pumzi alionayo iko kwenye mikono ya Mungu. Anasahau kwamba hata ule uzima alionao ni uzima ambao Mungu anampatia. Kwa hebu nikusihi kwa jina la Yesu Kristo, neno la Mungu linasema jivikeni moyo wa unyenyekevu. Jivikeni moyo wa kunyenyekea. Jivikeni moyo wa kushuka mbele za Mungu na kunyenyekea. Ndio maana maandiko yanasema nyenyekeeni. Hakuna mwanadamu asiyependa kuinuliwa. Hakuna mwanadamu asiyependa kubarikiwa. Hakuna mwanadamu asiyependa kutoka hatua nyingine kwenda hatua nyingine. Hakuna mwanadamu asiyependa kwamba sasa akae mahali pazuri, aondokane na hali ya uduni, aondokane na hali aliyonayo. Hakuna mwanadamu, wote tunapenda kutendewa mema. Lakini nini kifanyike? Tuimarishe, tunyenyekee kwenye mkono wa Mungu ulio hodari. Unaposikia habari za Mungu ushuke na kunyenyekea, acha ukorofi. Unaposikia maneno ya Mungu yanahubiriwa, nyenyekea. Unaposikia habari za Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, shuka na kunyenyekea. Maisha yetu tunayoishi, tuishi maisha ya unyenyekevu pamoja na Mungu. Kwa tunaona kwamba Mungu anahitaji unyenyekevu kwetu. Ndio maana nikamwambia moja ya faida ya unyenyekevu, unaimarisha neema ya Mungu juu ya maisha yetu. Neema ya Kristo inazidi kuwa nyingi kwetu pale tunapokuwa na unyenyekevu. Lakini faida nyingine ya unyenyekevu, unatusababisha twende sambamba na Mungu. Kwa mtu aliye mnyenyekevu, unyenyekevu unatusababisha twende sambamba na Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Mika sura ile ya 6 au mlango ule wa 6 na mstari wa 8, na maneno ya Mungu yanasema hivi: Ee mwanadamu, Bwana amekuonyesha yaliyo mema. Wapendwa, Mungu ametuonyesha yaliyo mema. Na Mungu anataka nini kwetu? Mungu anataka tutende haki. Mungu anataka twende kwa unyenyekevu na Mungu wetu. Tutembee kwa unyenyekevu na Mungu wetu, kwa sababu Mungu ametuonyesha yaliyo mema. Leo mwanadamu anaishi duniani, anaenjoy. Anaishi duniani, anakula chakula ambacho hajui hata asili yake kilitoka wapi. Hata kama ungeniambia oh, ninalima, sawa, unalima. Kama Mungu asingeweka mbegu, ungetoa wapi mbegu? Anaishi mwanadamu, anaenjoy. Anakula kuku, atakula samaki, atakula ng'ombe, anakula mbuzi, atakula bata, atakula mayai. Yaani anakula mwanadamu kila anachokitaka. Mungu ametuonyesha yaliyo mema. Kama Mungu asingeumba, asingetengeneza hivyo vitu, mwanadamu ungevipata wapi? Hebu acha ukorofi na kiburi.
Acha kabisa ukorofi na kiburi. Mungu ametuonyesha yaliyo mema, anataka twende kwa unyenyekevu pamoja na yeye. Tunavuta hewa ya oksijeni, na wataalamu wanasema mwanadamu kwa siku moja ana uwezo wa kuvuta hewa ya oksijeni madebe 600 ndani ya masaa 24. Ndio maana Mungu ni Mungu wa upendo. Kama wanadamu wangekuwa wanalipia, basi wangeliishi matajiri, wangeliishi wenye uwezo. Kama wanadamu wangekuwa tunalipia hewa, nakwambia hivi, wangeliishi wale walio nazo, wangeliishi wale wenye pesa. Lakini kwa sababu Mungu ni wa upendo, anatupa wote maisha. Matajiri wanaishi, maskini wanaishi, kila mtu anaishi kwa sababu ya upendo wa Mungu. Ndio maana anataka tunyenyekee. Kwa hiyo unyenyekevu unatusababisha twende sambamba na Mungu. Lakini pia unyenyekevu unatupelekea kuinuliwa. Unyenyekevu unatupelekea tunainuliwa. Mkorofi au mwenye tabia za ukorofi sio rahisi sana akainuliwa. Yesu na tabia alizokuwa nazo, ilibidi Mungu amwadhimishe, ampe jina lipitalo majina yote. Ndio maana leo jina la Yesu liko kwenye mtandao. Tunapotamka jina la Yesu, mapepo yanatoka. Tunapotamka jina la Yesu, magonjwa yanatoka. Tunapotamka jina la Yesu, wokovu tunaupata. Tunapotamka jina la Yesu, tunafunguliwa, tunawekwa huru. Kwa sababu amekirimiwa, amepewa jina linalopita majina yote dunia nzima, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani, na kila ulimi ukiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Kwa hiyo tunatakiwa kunyenyekea. Unataka kuinuliwa na Mungu, nyenyekea. Maana Mungu ndio ana wokovu. Kupitia mwanawe Yesu Kristo ametuletea wokovu. Kwa unyenyekevu unatupelekea kuinuliwa. Lakini pia unyenyekevu unatusababishia Mungu anatusikiliza maombi yetu. Utakumbuka siku moja Yesu akatoa mfano. Watu wawili walikwenda hekaluni. Mmoja alikuwa Farisayo, mwingine alikuwa Sadukayo. Walipofika pale, mmoja akaanza kujigamba. Akasema yeye anatoa zaka, yeye sio kama huyo mtoza ushuru, yeye sio kama huyo, yeye anatoa zaka, sijui anafanya nini. Kiburi, kiburi cha pesa. Leo mwingine anaweza kutoka kwa sababu amepata pesa, anakuwa na kiburi. Anaishi, hawezi hata kwenda kwenye nyumba za ibada. Hawezi hata kwenda kumwabudu Mungu. Eti kisa na mkasa amepata pesa. Pesa zimempa kiburi. Wakati alipokuwa maskini alikuwa anaenda hata kuabudu. Lakini tangu amepata pesa, basi pesa imekuwa ni pesa. Anakuwa na kiburi cha mafanikio. Kwa sababu amepata magari anakuwa na kiburi. Anafikiri siku akiondoka labda atazikwa na gari moja, hakuna. Ama atazikwa tu hata na noti ya shilingi 10,000 wataiondoa. Hawatakuacha uende nayo. Hata kama utaenda nayo haitakusaidia. Kwa sababu mbinguni hatuendi na karatasi hizo. Ndio maana Yesu akasema msijiwekee hazina duniani, bali jiwekeeni hazina mbinguni, mahali kusipokaribiwa wezi, mahali ambapo hawakaribii wala nondo na kutu haviharibu. Unaona? Kwa unyenyekevu. Kwa hiyo alipokuwa anajigamba, akawa anajigamba kwamba mimi sio kama huyu, mimi sio kama yule, mimi natoa zaka, ninafunga, ninafanya nini. Mwingine akaenda kwa unyenyekevu mbele za Mungu, akaanza kwa kulia, anamwambia Mungu, sistahili, mimi ni mwenye dhambi, ni wewe tu Bwana, sistahili. Yesu akasema hivi, aliyesikilizwa ni yule aliyekuwa na moyo wa unyenyekevu.
Ni yule ambaye alikuwa na moyo wa kushuka. Huyo ndiye aliyesikilizwa. Na haitoshi, katika kitabu cha Nyakati wa Pili ukisoma sura ile ya 7 mstari wa 14 na wa 15, anasema hivi: nyenyekesha, watajinyenyekesha na kuomba na kutubu na kuacha njia zao mbaya. Anasema basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Na sasa masikio yake akaahidi yatafumbuka na macho yake yataangalia na atasikiliza watu wanaoomba, kwa sababu unyenyekevu unatembea maeneo yote. Anasema ikiwa hawa watu ambao wanaitwa kwa jina au tunaitwa kwa jina lake tutajinyenyekesha na kuomba na kuziacha njia mbaya na kutubu na kuacha, Mungu anaahidi kusikia. Mungu anaahidi kuponya nchi. Mungu anaahidi kutuponya. Kama endapo wanadamu tutanyenyekea kwake, tuache kiburi na ukorofi. Leo watu wanakuwa na kiburi kwa Mungu, wanakuwa na ujeuri kwa Mungu, Wanakuwa na tabia ambazo Mungu hapendezwi nazo. Watu wanajiuza, wanafanya vitu vya ajabu. Ndio maana hasira ya Mungu inawaka juu ya wanadamu. Na sielewi mwanadamu atakwepea wapi kama endapo neema ya Mungu itakoma. Kwa sababu neema ya Mungu inakoma unyakuo wa kanisa unapotokea. Yesu anapolinyakua kanisa, neema ya Mungu inakoma pale. Sielewi mwanadamu na ujeuri, sielewi mwanadamu na pesa. Yaani mtu anakuwa na pesa na wala siwezi kwenda kuabudu. Watanihubiri nini? Wataniambia nini? Nina pesa. Pesa. Pesa zina mwisho. Pesa zina mwisho wake. Lakini Mungu hana mwisho. Kwa hata kama una pesa, sawa, Mungu amekubariki kuwa na pesa, sio dhambi. Inategemea umezipataje hizo pesa. Kwa sababu wengine wanazipata kwa njia ya halali na wengine wanazipata kwa njia wanazozijua wenyewe. Na kuwa na pesa sio vibaya, lakini usiziabudu. Mwabudu Mungu wa kweli. Usizinyenyekee pesa. Mnyenyekee Mungu wa kweli. Mnyenyekee Mungu aliyekuumba ili awe msaada juu ya maisha yako. Mungu wa mbingu na nchi akubariki sana. Nikutakie neema ya Kristo. Biblia inasema jivikeni moyo wa unyenyekevu. Mungu amekubariki, amekuinua, una pesa sawa, lakini nyenyekea chini ya mkono wa Kristo. Mungu amekubariki, unalalia dola sawa, lakini nyenyekea, mtambue Mungu ndo amekupa. Na bado Biblia ikasema katika Mithali 3:9, mheshimu Bwana kwa mali yako. Yaani hata kwenye mali yako hiyo umheshimu Bwana, na kwa malimbuko ya mazao yako yeye atazijaza ghala. Hata kama alishazijaza ghala, utajiri usikutoe kwa Kristo, mafanikio yasikutoe kwa Mungu, yasikutenganishe na Mungu wako. Mungu kwanza, ukinyenyekea na mafanikio yako yatadumu. Ujue kuishi na Mungu, kunyenyekea chini ya mkono wake ulio hodari. Toa fungu la 10 kwa uaminifu. Toa sadaka kwa uaminifu. Toa machangizo yote kwa uaminifu. Neema ya Kristo Yesu iwe pamoja nawe. Mungu wa mbinguni akubariki. Naomba niombe kwa ajili yako, lakini utafakari ujumbe huu, uchukue hatua, ugeuke kwa Mungu wako. Acha roho ya kiburi. Kiburi hakitakusaidia chochote. Maana hata kama umebarikiwa, umeinuliwa, ni Mungu amekusababisha uinuliwe. Usikae usiache kumsujudia. Hapana, mwabudu, mnyenyekee. Tuombe. Baba, asante katika jina la Yesu Kristo. Namwombea ndugu mtazamaji na msikilizaji wa ujumbe huu. Katika jina la Yesu Kristo, Baba, neno hili Likaleta uponyaji kwenye mioyo, likaleta uponyaji kwenye roho. Ukaumbe moyo wa unyenyekevu ndani ya kila mmoja katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Naomba uumbe roho ya unyenyekevu, maana Yesu wewe ulikuwa na unyenyekevu, ulinyenyekea mpaka mauti ya msalaba. Hebu naomba roho ya unyenyekevu kwa kila atakayepokea ujumbe huu katika jina la Yesu Kristo. Baba, ukamsaidie, ukamsaidie e Mungu, na neema yako Kristo ukaizidishe kwake. Baba, ninasema asante. Pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu wa mbingu na nchi akubariki. Neema ya Kristo Yesu iwe pamoja nawe. Usiache kufuatilia chaneli hii, usiache, endelea kufuatilia. Mungu akubariki.